Na mashabiki ni wengi sana siku hii ya leo, mashabiki wamejazana mapema sana. Tunaye shabiki mbele yako hapa. Eh bwana, mzee wangu inakuwaje?
Huyo kama kawa, kama kawa.
Poa, mambo vipi?
Shwari baba, shwari.
Zuka sana.
Mzuka sana, mzuka mwingi.
Bwana, naona umekuja na kinyago hapa.
Ya kinyago. Naitwa Juma Yusuf Masasi, jina maarufu mzee wa kinyago kutoka Tabata Mawenzi. Naam.
Siku hii ya Simba Day unaizungumziaje leo?
Bwana, kwa kweli ni burudani, burudani kubwa mno ambayo yani sipati nawaza jinsi gani nitaongea nini. Ni burudani kubwa mno ya kibabe. Naam, naam.
Ukifananisha hii Simba Day ya leo na siku ya wananchi ambayo imepita siku ya juzi, unaweza kuzilinganisha vipi?
Ndio. Ndio. Hawezi kulinganisha Simba Day na ile siku ya mwananchi. Hii Simba Day ni dude, yani ni dude kubwa. Dude kubwa sana. Yani kwanza tutaonyesha, tutajaza uwanja mapema kusudi tuonyeshe ukubwa wetu sisi na wao. Tunajaza uwanja mapema kabla saa 10 uwanja utakuwa umejaa. Ya.
Wananchi walisema hamtaweza kuvunja rekodi yao ambayo wameiweka.
Naam. Hapana, tunavunja rekodi, tunavunja rekodi. Sisi hadi saa 10 tumeshavunja rekodi ya kujaza uwanja. Naam, naam.
Mpaka sasa hivi wachezaji wengi wametangazwa katika kikosi cha Simba.
Yeah.
Ni mchezaji gani ambaye una shauku ya kumuona sana siku ya leo?
Okra, okra, okra.
Okwa.
Yeah.
Umeona mzungu?
Okra. Nimemwona mzungu naye nakubali, yuko vizuri sana. Kifupi wachezaji wote nawakubali. Simba hawajayumba kwenye usajili, wamesajili vizuri, wameweka pesa, na pia naomba wachezaji wetu wajitume tukafika hadi nusu fainali ya klabu bingwa.
Nataka useme nani wameyumba.
Naam.
Nataka useme ni wapi ambao wameyumba.
Yanga wameyumba, Yanga wameyumba. Kwanza nawashangaa Yanga hawajasajili kipa. Huyu kipa amecheza ligi hapa nyumbani tu, wakajua anaweza na klabu bingwa. Wangesajili kipa mwingine. Kwenye kipa hapa wameyumba. Yaani wamesajili wachezaji ila kipa garasa. Kipa hawana Yanga, wangesajili na kipa.
Kitu gani unakitarajia leo kukiona hapa ndani?
Burudani, burudani, nikimwona Zuchu nafarijika, nikiona wachezaji wangu wa Simba wanaitwa majina, wanatambulishwa, wanafarijika sana. Yaani kuliko furaha nyingine. Mimi Simba Day kwangu ni jidude likubwa sana.
Hamasa hii ambayo leo ipo hapa, unahisi inachagizwa na nini hasa?
Ipi hiyo?
Hamasa hii ambayo unaiona leo kwa mashabiki.
Usajili mzuri wa Simba. Uongozi wamefanya juhudi kubwa ya kusajili vizuri. Usajili ndio umeleta watu hapa, sio kitu kingine. Simba.
Bwana, shukrani bwana. Mbele yangu naona vibe la mashabiki ni wengi sana ambao wanashangilia siku ya leo. Tukumbuke leo ni Simba Day, na kama unavyoona mashabiki ni wengi sana hapo, wamejazana kweli kweli. Mimi nataka nitafute wangapi nipige naye story. Eh bwana, inakuwaje?
Kwa vipi hali?
Kama kawaida bwana, leo ni Simba Day.
Kama kawa mwanangu. Nakwambia hivi, wale wapinzani wetu waje tu kisaikolojia yani, kwa sababu tunataka Yanga tuwaonyeshe sisi ni akina nani katika nchi hii.
Unaizungumziaje siku hii ya leo?
Siku ya leo ni siku nzuri sana kwa timu yetu ya Simba. Kwa hiyo tumejiandaa kisaikolojia, tunataka wajifunze kupitia sisi hao Yanga, maana wametuaibisha sana kiukweli.
Wamewaibisha
Wameandaa shughuli nzito, alafu mwisho wa siku walichokifanya hata kieleweki yani. Unaona ndugu yangu? Ndio.
walifeli kwani?
Na
Kwani Yanga walifeli?
wamefeli mbali sana.
Wamefeli wapi?
Pote usajili waliofanya ni ovyo yani kiukweli. Ndio.
Mchezaji gani ambaye una shauku ya kumuona siku hii ya leo?
Kwa leo asilimia kubwa najua Simba bana ni timu yenye akili. Kwa wachezaji wote utawaona na wana uwezo mzuri tu, hamna sisi hatuna mchezaji mmoja. Kwa waliosajiliwa wote wanaweza.
Bwana, shukrani. Mbele yangu naona mshabiki mwingine ambaye unaweza kuzungumza naye. Dada, mambo vipi?
Bwana mie kama kawaida, yaani kuzidi kiwango chake kabisa, na furaha sana, mnyama ndo damu yangu kabisa.
Kama kawaida. Leo furaha kweli kweli. Jambo hili la leo kwa upande wa Simba linachagizwa na nini?
Eh bwana, yaani kwanza sisi wenyewe tumeenea, yani ukisema tumeenea Simba ndo sisi tumeenea, tunakuja kwa nguvu moja na tumeenea yani. Yaani ndio hivyo, yani Simba sisi tumeenea, tunakuja kwa nguvu moja.
Ukilinganisha Simba Day ya leo na shughuli ya jirani yako ya juzi, unaweza kuzungumziaje?
Hatuwezi, yani hatuwezi hata kidogo. Sisi ndio wenyewe. Na sisi ndio tulianzisha, hatuwezi, yani sisi ndio wenyewe. Sisi ndio tulianzisha, wao wametuiga. Hatuwezi. Sisi ndio wenyewe yani.
Hawawezi. Bwana sawa, mbele yangu namtafuta mwingine hapa. Mambo vipi?
Safi kwema.
Naona una furaha kweli
Sana sana sana.
siku hii ya leo.
Yaani wewe acha, ni baraha, ni shida. Tuko live, tuko live. Yaani sisi ndio sisi waanzilishi wa hii kazi, tunaonesha kazi.
Wananchi walisema leo hamtafanikisha shughuli yenu.
Hizo sio shida zetu, shida zao. Hatufanani nao. Hatufanani nao. Sisi tabaki kuwa Simba, sisi
Simba. Yes.
Kitu gani ambacho unatarajia kukiona leo hapo ndani?
Ni mazuri, ni mazuri zaidi. Viongozi wametulia, wamefanya vitu vyenye muamana. Na sisi wana Simba ni kazi yetu kusapoti mambo kama tuko ndani live. Yes.
Unajisikiaje kuja Simba Day pasipo kukosa jezi mpya ya mwaka huu?
Hiyo kiukweli kama wa mashabiki na wapenzi wa Simba haiko sawa, lakini hamna safari ndefu ilokosa kona kona. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Naamini viongozi wetu ni thabiti na wenye kujielewa. Mungu akipenda inshallah limetokea mwaka huu, mwakani haitotokea. Amini ninachokwambia, haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea.
Neno lako ni lipi hapa?
Mimi hapa neno langu kubwa, ninachowashauri wana Simba wenzangu, tuujaze uwanja utapike. Wale walikuwa wanasema si hatuwezi, washangae. Wao wana vikombe vya uji, sio tuwalete kombe la dhahabu, sio la kuunga pale Kariakoo, litokee huko. Nasema Simba hakuna kama timu kama Simba.
Hakuna timu kama
Hakuna. Najisikia raha. Mimi kukosa jezi akinishughulishi kitu. Jezi yangu nimevaa, naonekana mwana Msimbazi. Sasa jezi nini? Wengine wana majezi, wana mashika Kigoma. Mimi nachoomba Mwenyezi Mungu atujalie timu yetu, maelewano yawepo, ifanye vizuri na watu waige kama wanavyoiga.
mtani wako juzi kuna maeneo yalionekana kukuwa na magepu ndani kama kujajaa vizuri. Na hizo Simba leo watavunja rekodi ile.
Hiyo watavunja rekodi. Kwanza wanatufahamu. Anayekataa jeuri, ila anatuelewa tulivyo. Si hatuna parapara, si kazi. Na leo anakufa jitu hapa. Tarehe 15 anakufa jitu. Tukija tena anakufa jitu. Makombe Msimbazi. Asante.
Asante sana bwana. Kwenye mshono.
Pale pale kwenye mchono walivyofanya bypass walichokafanya, si ndio tunawaonyesha kwamba sisi ndio wababe zaidi wao.
Mshono upi? Mshono upi?
Yanga wameliwa.
Asante.
Waambie kwa Mkapa hatoki mtu kwa Mkapa.
Bwana leo tupo hapa. Tunatafuta mashabiki wengine wa kuzungumza nao siku hii ya leo. Mashabiki ni wengi kweli kweli. Mbele yangu hapa naona kikundi ambacho kina furaha sana. Nakutana na ustazi hapa. Mtu pate baraka za ustazi. Ustazi alaykum bwana.
Wa alaikum salamu, habari bwana?
Safi kwema.
Kwema.
Ustazi bwana, wewe una kanzu juu, ndani kuna jezi ya Simba.
Ndio.
Unazungumziaje hii shehe wangu?
Leo tumekuja kusherehekea wana Simba kwa sababu ni siku yetu ya Simba Day leo ikiwa ni tarehe 8 kama kawaida yetu. Tunajua wenzetu wale wametuiga. Hii ilikuwa sherehe yetu nani kama kawaida ndio tulivyopanga, lakini wale wenzetu wametuiga na hawawezi kiukweli. Hawawezi. Simba ni timu kubwa Tanzania mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwa mashabiki wenzangu wa Simba wote wajitokeza uwanja wa Taifa leo, tumekuja kuisupport timu yetu. Simba ni kubwa na yote tunasema muda wote, siku yoyote, saa yoyote tunataka tulete kombe la Afrika hapa, klabu bingwa Afrika lishuke Tanzania, tuweke heshima. Najua wenzetu wanaiga lakini hawawezi. Simba hii inajulikana hata nchi za nje. Ukienda kuulizia leo Afrika ukizungumzia Simba inajulikana na hata timu pinzani wanaziogopa Simba, tofauti na wengine hao. Tofauti na wenzetu wanaingia hata kwenye kombe hili mwezi wa 8 watoka mwezi wa 8. Lakini sisi tukiingia mule hata timu nakutana nayo kidogo lazima wao wana kitisho. Ina maana kama timu Simba ni timu kubwa kwa Tanzania na nje ya nchi pia.
Jezi ya ndani ya jezi ya Simba iko ndani, kanzu iko juu. Hii inamaanisha nini?
Nimevaa hivi hii ni kwa heshima zaidi. Kwa jambo la kwanza nikubali na Simba. Simba inakubalika ni timu kubwa. Kwa hiyo nimenipa heshima ili mradi watu wajue kama mimi ni shabiki wa Simba. Unaweza ukavaa jezi nje kumbe kuja kuangalia umbea tu. Nimezisha kabisa, nimevaa kanzu lakini ndani kabisa kama mimi shabiki wa Simba, ndio kama unavyoiona hii. Mimi ni shabiki wa Simba, nimetokea Chanika kwa Msero.
Bwana shehe, shukrani sana. Bwana, bado kuna vibe hapo ndani.